Kitambo kidogo, wakati ulikuwa tunaishi wakati wa harusi, ulikuwa ukisikia kwamba bibi harusi ameenda kupambwa. Ilimaliza muda mrefu, lakini kulikuja mabadiliko Sheikh, yakaongezeka haya mambo kwamba pia bwana harusi ameenda kupambwa, tena za kupambwa hatua yani hapa paka Mombasa, tukodiana hapa hapa paka Mombasa, hapa paka Msambweni, hapa paka Magongo, aenda kupambwa, ili mradi kuna wengine wanapambwa humu humu. Je, shekhe, kwa mwanamume kupambwa, je, hii shekhe inajuzu?
Upesi upesi, Sheikh Makoroma, haya maneno tuyaweke kwenye mizani ya sheria, kwa sababu tukiangalia desturi, kuna desturi za zuka zingine ambazo kwamba sio zetu, pia sisi twaiga tu, twaenda tu hata kuangalia, lakini tuweke kwenye mizani ya sheria.
Naam, naam,
Kujipamba katika mizani ya sheria hakuna cha mke wala mume.
naam,
Mimi nazungumzia wenye ndoa, wenye ndoa, kwa sababu mwanamke ambaye kwamba hayuko kwenye ndoa amewekewa limit ya kujipamba, asijitie mafuta mazuri wakati anatembea na nini, huwa ana limit.
kweli,
Lakini wanandoa kujipamba, kila mmoja kumpambia mwenzake ni jambo limependekezeshwa sana.
naam,
Utasema mwanamke ajipamba, lakini huyu mume naye ajipambia nini? Ibn Abbas ambaye kwamba ni sahaba mtukufu,
naam,
huyu ni kakake Mtume swalla sallam katika upande wa baba zao.
naam,
Aliulizwa, alikaa kwenye kioo anajiangalia huku na huku, aulizwa wafanyaje, akasema atazayanu lizauji, mimi najipambia mke wangu, pia mke wangu aone raha nilivyojipamba, aone kwamba nimetoka handsome.
naam,
Sasa tukichukua nafsi hii ni kwamba kumbe mume pia Sheikh Musa anaruhusiwa kujipamba, anaruhusiwa kujipamba.
anaruhusiwa.
Tuje katika swali lako lilokusudia wakati wa harusi, barobaro anataka kwenda kuoa, umefika pale ni kadhi utaka kuozesha, unaambiwa kwamba bi harusi bado hajafika, ameenda kupambwa.
Naam,
Sasa wakaa wafikiria kwamba ni hayo yameisha, waambiwa pia bwana harusi pia hajafika, ameenda kupambwa.
wote wawili.
Wote wawili tena ameenda kupambwa Likoni kama ulivyosema, au Nyali. Nyali ni kuvuka feri, twangoja.
Naam,
Haya masala yatakuwa wallahi tumevuka mipaka, kwa sababu italeta shubha, italeta shubha kwamba yule barobaro ameenda kupambwa vipi, na atakapokuja unamuozesha yuko kama kawaida, amefunga kilemba kama kile kwamba nakifunga na hana mabadiliko yote, lakini ameenda kupambwa nje mpaka amechelewa.
ana kilemba, ana kisu ameweka hapo kwenye kiuno.
Kuna watu hapa hapa Diani wanapamba kama vile, lakini ameenda kupambwa mbali. Haya ni mambo yanaleta shubha. Sheria haikatazi bwana harusi atoke katika pambo zuri, lakini hii masala kwamba sasa ijulikane kwamba ameenda kupambwa, twamsubiri, ameenda kupambwa mbali, unaionaje katika yani katika
Naam, unaona naam, Sheikh Mwakidudu, wajua inaleta, haileti picha nzuri kwa sababu tumeozesha ndoa nyingi sisi, lakini yule bwana harusi akija umuone mabadiliko yote yuko vile vile, na inaleta picha mbaya kwa sababu huyu kwanza ndio imechelewa kwa sababu huyu mama ameenda kupambwa.
naam, naam,
Alafu pili ni kwamba kupambwa kule ni kwamba hajaoa huyu bwana hajaoa, lakini yeye ameenda kupambwa kule, na akija pale shekhe ni kwamba amechelewa, alafu inakuwa ni kero. Kwa hivyo hii inakuwa shekhe, inakuwa si hali nzuri.
Yani hawa watu mimi nafikiria wanataka tu ile kumpandisha cheo, sifa, kumpandisha cheo, ile sherehe yake ipande cheo kwamba hakupambwa hapa, amepambwa Mombasa, amepambwa Malindi, amepambwa Tanga.
Sifa. Malindi.
Uone harusi ilivyokuwa kubwa wewe.
Naam.
Harusi ilikuwa kubwa kwa sababu bwana harusi hakupambwa hapa, amepambwa Tanga. Wewe wafanya mchezo?
Wewe shekhe ulipambwa wapi wewe?
Shekhe, mimi nilitoka na msare wangu unaita msuli ule, shuka yangu na shati langu na kofia yangu, nikaenda kuoa.
Naam. Nilishuhudia ndoa yako shekhe.
Nilitoka hivyo.
Nilishuhudia na mpaka nikasema kwamba Sheikh Mwakidudu ndiye ametoka kiume kweli kweli
Na hizo ndoa hizo nilitoka hivyo, na zitakazokuja inshallah kama kuna ndoa zingine nitatoka hivyo hivyo.
Inshallah, manake ulikuwa umevaa saruni shekhe.
Sina.
Watu wanashangaa.
Labda wewe ulipamba nafikiri mwenzangu.
Hapana, mimi wajua nafikiri umeshuhudia ndoa kama zangu mbili shekhe. Ulinyoa vile vilivyotoka bwana.
Yani niko vile vile, yani kama nina msikitini na kanzu yangu tu nishamaliza.
Kwa hivyo nasiha ya mwisho ni kwamba kupambwa sio kero, mume ajipamba na mke ajipamba, lakini hapa tuzungumzia ule mpaka wa kupambwa, yani mpaka wake isiwe sasa barobaro ameenda kupambwa mpaka tumsubiria tumuone kwamba yukoje, yuko vipi,
Yani pale garini hajashuka, kila mtu anamwangalia yeye.
na huyu mwenyewe akitajiwa kupambwa ule mwili wake pia usije ukalegea ukawa unatoka kwenye ule uume wake. Kwa sababu ya mapambo hapo, yuwapambo yashikashikwa hapa na hapa, mpaka sasa anajihisi kwamba mimi si mume sasa.
Ndio, Mpaka viatu vya afanya kuvuliwa vikishikiliwa.
Mwanamume rijal kuna hali yake, anatoka kwenye ndoa ameenda yuko shujaa na hana ulegevu ulegevu, lakini masala hii amepambwa nini yamleta ulegevu kwamba mpaka yeye anajisikia mimi afadhali ni katike katike.
Ukweli. Maanake unaona kwenye harusi Sheikh Mwakidudu kama alivyozungumza, bwana harusi kufika pale huwa hashuki haraka pale na gari.
Naam. Mwoga.
Mwoga kwa sababu ametoa woga na ile hali ya kupambwa aliona. Alafu yenyewe ile siku ile kwanza ni siku kubwa kwake, na utaona kwamba watu wanamtilia kelele, usishuke. Kaumu mwanani, leo siku yako, usiwe na haraka. Kadhi shekhe yuachelewa, ana ndoa zingine huko, lakini anambia tulia. Sasa kwenye gachini avulue viatu haya. Sasa ni shekhe inakuwa ni kero.
Kero.
Alafu anajiachilia achilia kweli, wengi wanajiachilia achilia.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo naona shekhe, hii hali turekebishe kwamba kama ni kupambwa shekhe, isije kavuka mipaka.
Fuge mipaka.
Ikawa kiasi cha kwamba sasa ndipo ndoa zinachelewa kwa sababu mambo kama hayo, na gharama zinaingia hapo shekhe, na kuna watu wana shida wataka zile hela.